Uchaguzi sasa wa kumpata Baba Mtakatifu unakuwaje? Wameshaingia kwenye lile kanisa dogo pale Vatikano. Usalama wa lile kanisa umeshakaguliwa vizuri kabisa. Adhimisho la misa limefanyika, limekamilika. Kuna kitu ambacho wale wajumbe wa mkutano wa conclave au kumchagua Baba Mtakatifu wanapaswa kukifanya ni kula kiapo cha kutunza siri, kwamba hakuna kampeni wala hakuna mawasiliano na watu wa nje ya mkutano ule. Kanisa linafungwa, hakuna mawasiliano ya watu wa nje na wa ndani, hakuna mwanya wa kufanya kampeni. Ni kuruhusu Mungu Roho Mtakatifu aweze kuwaongoza wapate yule ambaye Mungu mwenyewe anamtaka awe papa au awe Baba Mtakatifu wa kanisa lake. Kumbe mnafunga, kanisa linafungwa, mchakato wa kupiga kura kwa njia ya siri unaendelea. Na upigaji kura wake hufanyika katika siku tatu mfululizo. Siku ya kwanza asubuhi wanapiga kura raundi mbili. Hizo raundi mbili zikiisha hawajampata yule wanayemtaka ili awe Baba Mtakatifu. Awe Baba Mtakatifu. Wanapumzika, wanaendelea kusali. Mchana wa siku hiyo hiyo wanapiga tena kura mara hizi mara mbili. Kama hawajampata basi siku hiyo inapita. Kesho yake tena asubuhi wanafanya uchaguzi raundi mbili. Wasipompata mchana tena wanafanya raundi mbili. Kwa hiyo raundi nne kwa siku. Wasipompata wanapumzika, wanaendelea kusali na kutafakari. Siku ya tatu tena asubuhi wanafanya uchaguzi raundi mbili. Wasipompata wanapumzika. Mchana tena wanafanya raundi mbili. Wasipompata wanapumzika, wanaacha, wanaanza mafungo tena. Wanaanza kutafakari neno la Mungu, kusali sana ili Mungu aweze kuwaongoza nani anayemtaka aliongoze kanisa lake duniani. Sasa mtu anaweza kusema sasa umesema kwamba wasipompata, vigezo gani vinatumika kumpata mshindi? Ni lazima apate theluthi mbili ya kura zote zinazopigwa. Sasa kwa mfano tuchukulie makardinali wako 120. Theluthi mbili ni kura 80. Theluthi mbili. Akipata kura 80 huyu ameshinda, kwa sababu amekidhi vigezo vya theluthi mbili ya kura zitakazopigwa. Sasa kwa mfano awamu ya kwanza kama nilivyoeleza, siku tatu zimeisha hajapatikana. Kinachofanyika, lile kanisa huwa lina kitu kama bomba juu, bomba kama zile pale, bomba zile za kutolea moshi zile. Hiyo kanisa maalum hilo. Sasa asipopatikana raundi ya kwanza asubuhi, wanachukua zile kura, manake ni kwamba hakuna aliyepata theluthi mbili. Wale watu walio nje ya Roma wanakuwa wanaangalia, kama hajapatikana wanachukua zile kura, wanachanganya na chemical, wanachoma moto. Moshi utakaotoka pale juu kwenye hilo bomba ukiwa mweusi ni kwamba Baba Mtakatifu hajapatikana bado. Kwa hiyo wanaendelea na mchakato. Sasa endapo uchaguzi labda wa siku ya pili mchana wamempata kardinali ambaye amepata theluthi mbili ya kura zinazomfanya awe Baba Mtakatifu, awe Papa. Kinachofanyika ni kwamba zile kura zilizopigwa wanachanganya na chemical nyingine tofauti na ile ya kwanza, itakayosababisha moshi utoke juu ya kupitia zile bomba juu ya kanisa, zitoe moshi mweupe. Moshi mweupe ukishatoka, basi wale wakaaji wa Roma wanajua kabisa Baba Mtakatifu amefanya nini? Amepatikana. Sasa moshi mweupe ukishapatikana, yule muhusika aliyechaguliwa anaitwa na dekano wa makardinali wote au senior cardinal. Yule atamuuliza aliyeshinda, aliyepata theluthi mbili ya kura, Mheshimiwa, umepata theluthi mbili ya kura, kwa maana hiyo umeshinda.
Kwa nafasi ya upapa. Uko tayari? Akisema siko tayari, uchaguzi unaanza upya tena. Akisema niko tayari, basi uchaguzi unaishia pale na papa anakuwa amepatikana. Akishapatikana sasa, kinachofuata, kuna mtu anaitwa Senior Cardinal Deacon, ndiye anayekwenda wale ambao wamefika Roma. Kuna nyumba ya Baba Mtakatifu, alafu nje kuna kama kakorido fulani hivi na dirisha. Hiyo inaitwa kitaalamu wameipa jina lake, inaitwa basi ni kidirisha ambacho Baba Mtakatifu hujitokeza na kutoa baraka. Akishajitokeza kwenye kile kidirisha juu ya nyumba ya Baba Mtakatifu pale, mara moja anawatangazia kwamba ndugu zangu, tumempata Baba Mtakatifu. Na Baba Mtakatifu hujitokeza akiwa amevaa nguo purple kama nyeupe hivi, sio nyeupe, kama kijivu kijivu hivi, na hutoa baraka yake ya kwanza. Na hiyo baraka ya kwanza ya Papa inaitwa Habemus Papam. Anachungulia pale. Ile dirisha inaitwa balcony. Balcony, nimekumbuka balcony. Balcony ni kama kakorido hivi kana dirisha. Anajitokeza bare akiwa amevaa nguo za kipapa, na hapo anatoa baraka yake ya mwisho kwa waamini walioko pale, ambao baraka hiyo inaitwa ni Ubi et Orbi, kwa ajili ya waliokuwa pale Roma na ulimwengu mzima, anawapa baraka yake ya kwanza. Na akishachaguliwa kuwa Baba Mtakatifu, basi wale makardinali wote lazima waende wakatoe ahadi ya utii kwamba huyu tuliyekuwa naye kama kardinali mwenzetu sasa si kardinali mwenzetu tena, bali ni Baba Mtakatifu, au Kiingereza anaitwa Pontiff. Kwa hiyo makardinali wale wote wanakwenda kutoa ahadi ya utii. Na baada ya hapo, kwa kitendo kile cha kukubali kuwa yeye yuko tayari kwa Baba Mtakatifu, mara moja tayari ni Baba Mtakatifu. Hakuna kusema sijui tufanye nini, tayari ni Baba Mtakatifu. Na wale wengine makardinali kama nilivyoeleza wanaahidi utii, na Baba Mtakatifu anachukua majukumu yake. Lakini sasa akishakubali kuwa Baba Mtakatifu lazima achague jina. Hawezi kuwa na jina lile lile alilokuwa analitumia akiwa kardinali. Anachagua jina. Kwa mfano, Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 alikuwa anaitwa Ratzinger akiwa kardinali. Alivyochaguliwa kuwa Baba Mtakatifu akapenda jina akachagua jina la kuitwa Benedikto wa 16. Na hilo ndio linakuwa jina lake kama Baba Mtakatifu. Lile jingine la zamani alikuwa anatumia kama kardinali lina sizi. Lakini hata huyu wa sasa hivi kuna Baba Mtakatifu huyu Francisco ambaye ameaga dunia. Kabla ya hapo alikuwa na jina tofauti na hilo. Akiwa kardinali jina lake lilibadilika, akachagua jina la kuwa aitwe Francisco. Sasa Francisco alichukua jina la Francisco kwa sababu alitaka maisha yake yaakisi maisha ya Mtakatifu Francisco wa Asizi. Mtakatifu Francisco wa Asizi ni mtu ambaye alipenda maskini, alipenda fukara, alipenda watu ambao walikuwa wamesahaulika, wale wa marginalized, underserved, wale chini kabisa. Ndio maana maisha yake unayaona alikuwa anashughulika sana maskini maskini, fukara fukara hivi, wanyonge wanyonge, anawatetea kwa sababu alikuwa anaishi lile jina alilokuwa amelichagua yeye mwenyewe. Sasa tuone kama lengo yeye, nimwambie ni afisa wa ikulu ambaye ni kiongozi wa mpito wakati kiti cha Baba Mtakatifu kikiwa wazi. Katika historia ya kanisa, hawa maafisa kina Kamerengo hawa wameshawahi kubahatika kuchaguliwa kwa mababa watakatifu kwa sababu ya kuwa katika zile ofisi mara kwa mara. Kwa mfano, kuna papa mmoja aliyekuwa Kamarengo anaitwa Gioacchino Pecci. Alikuwa ni huyu Kamerengo, lakini baadaye akachaguliwa kuwa Baba Mtakatifu. Na alipochaguliwa kuwa Baba Mtakatifu akachagua jina jingine aitwe Baba Mtakatifu Leo wa 13.
Lakini kulikuwa kuna mwingine Kamarengo mwingine, na huyu Papa Leo wa 13, yeye alichaguliwa kuwa papa mwaka 1878 kutoka jina lililowatajia akawa Leo wa 13 katika mwaka 1878. Lakini pia kulikuwa kuna baba mtakatifu mwingine anaitwa Eugenio Pacelli. Yeye alichaguliwa baadaye kuwa papa kutoka Kamerengo kuwa baba mtakatifu. Na alichagua jina la kuitwa Baba Mtakatifu Pio wa 12 mwaka ule wa 1939. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo Baba Mtakatifu anapochaguliwa lazima yazingatie kuchagua jina. Na makardinali kwa kweli ndio wasaidizi wa karibu wa Baba Mtakatifu, na makardinali wana ngazi zao. Kuna wanaitwa kardinali deacon au kardinali shemasi, alafu kuna makardinali cardinal priest au makardinali mapadri, na kuna cardinal bishops, manake ni makardinali askofu na kadhalika na kadhalika. Kwa ufupi, hiyo ndiyo historia ya Baba Mtakatifu katika Kanisa Katoliki.